Ehe, karibu sana. Hapa nipo kwenye kampuni ya Sitifana Organ Sellers. Nataka nikuelezee aina za vinanda kama hii hapa nilionayo sasa hivi ni Yamaha Electone FE 70. Kama umezoea sana FS hizi, huyu hapa ni ndugu yao wa damu kabisa. Sasa hii sauti zake ili uweze kuzinani, simona hapa akilii kitu, hakulii kitu chochote hapa. Imeipangilia kama FS, vimebadilika tu baadhi ya vitu vichache, na ina rangi nzuri nzuri na button nzuri laini laini. Sasa ili uiseti, cha kwanza utawasha nini hapa combination. Ukiwasha hapa combination, utaenda kwenye sehemu ya hapa keyboard huku, itakuonyesha sauti za combination. Labda unataka combination 1 2 6. Yaani hizi combination kwenye vinanda hivi vya FS, FX na nini ndio zinachukulika kama sauti za organ. Kwa wengine unatafuta sauti ya organ huioni, haijaandikwa, imeandikwa tu combination, mchanganyiko yani. Kama nimempenda huyo, alafu nakuja na washa nyingine hapa kwenye ensemble kwenye ngazi ya juu, nachagua labda hapa special. Nakuja huku naangalia hapa special yupo wapi? Hapa special huyo hapa. Umeona? Nachagua labda harpsichord. Harpsichord alafu nashuka hivi kumuongezea sauti. Okay, nakuja hapa nawasha hapa ensemble. Nakuja kwenye hapa ensemble hii hapa. Hapa ensemble. Nakuja kuchukua labda string 1 au 2, inategemea unataka labda 1, hapo una ukimaliza unakuja hapa custom lead voice hiyo sasa. Unakuja unamchagua unaotaka, labda mimi nataka violin, nambonyeza hapo violin. Nikishamaliza hapo, okay, tunakuja ngazi ya chini. Ngazi ya chini hivyo hivyo kadhalika, utachagua kwenye iko upande wa huku yenyewe, utachagua labda combination yoyote, labda 1 au 2. Namba 6 utachagua labda kwenye lower special, utachagua yoyote, labda piano, labda harpsichord hiyo utabalance. Utakuja ensemble hapo, utachagua labda vocal, utawasha taa yake nani ili wake. Ukishamaliza hapo utakuja kwenye pedals. Pedal utachagua labda pedal namba 1. Utaangalia yako unayoipenda sana. Ukishamaliza hapo unakuja, ukisha seti sauti siku zote, kinachofuata ni preset, ni nani kuweka hizi zinaitwaje effect. Ukisha seti sauti zako unakuja kuchanganya na effect. Effect zipo huku upande wa hapa, hizi hapa. Sasa utachagua labda symphonic kama watu wanavyopenda kwenye FS kule, utachagua symphonic. Hapa sinalia hivi. Angalia nikibonyeza symphonic ngazi ya juu. Umeona, nikienda na ngazi ya chini, umeona enhancement ya sauti imeongezeka. Jaribu kucheza okay, kwenye kama unaweza Changanya effect zaidi ya moja. Ukiweka Celeste nayo umeona sauti kama inakuwa inayumba yumba. Changanya na matremolo manini, kila kitu unachanganya hapo, unaziwasha zote. Hapa ndio Celeste volume. Unataka Celeste isikike sana au kidogo? Ndio hapa. Celeste ndio mfumo wa sauti kama vile inayumba yumba. Ndio Celeste. Alafu custom overlay. Hapo unaweza ukaamua ukaweka hivi, alafu depth ukaiweka mpaka mwisho. Depth ndio inaongeza ile ya hiyo sauti za kwenye hapa ni sauti za custom, ile lead ndio unayoiongezea, yani hiyo inasikika kama ipo kwenye kitu fulani hivi. Oh, kanakolia kama kakichuma kama kana nini ting. Hiyo ni nani inaitwaga hiyo, huwa tunaita harpsichord, kinubi kwa jina lingine. Okay, hapo umeshamaliza kwenye issue ya sauti. Unaweza sasa ukachagua kuweka sustain na vitu vingine. Sustain, kuna lower sustain na kuna sustain ya juu na ya chini. Okay, hapa kuna reverb. Kazi ya reverb tushaielezea kwenye vinanda vingi sana. Hii kazi yake ni kuonyesha kinanda kilipo kwenye kichumba, lichumba, holi. Yaani sauti inatoka kama imejaa ipo kwenye chumba fulani, ndio hiyo. Sustain hapa unataka pedo zisikike za pedo, una balance tunaweka kati ya ngazi ya kati, lazima uziwashe hizi kwenye knee lever hapo, sawa kidogo, alafu ngazi ya juu, umeona unazibalance. Umeona sauti hapo ishakuwa tayari. Unaweza ukaamua sasa biti huo unakatia kwa chini au kwa juu. Kama ni kwa juu utakuwa unakata tu kawaida hapa. Unaweza ukaweka biti labda tuweke labda bossa nova. Sasa unataka ukate kwa chini, inamaanisha utaenda kwenye rhythm stop, foot switch, inamaanisha kwa mguu utazima kwa hapo, umeona? Unataka breki zile ukiziweka hiyo inalia kwa mguu, utaminya hapo afu utapiga. Umeona? Kuna breki nyingi, kuna nahisi mmeona hapo. Kuna glide kinaenda kama kina transpose, unaweza mwenyewe ukazima hapo.
Nyingi mimi napenda kuweka kwenye rhythm na stop. Stop peke yake unazima beat. Kwa hiyo tusikilize hapo sasa. Ukishamaliza hivyo, kuna ngazi ya chini unaweza ukaweka hizi zinaitwaje? Ngazi ya chini unaweza ukaweka hivi vitu vinaitwa arpeggio. Arpeggio sasa huku haipo upande wa juu kama FS tulivyozizoea, FS au FX. Yenyewe ipo kwenye upande huu wa kushoto huku. Hapa. Tutaenda hapa. Unaweza ukaweka namba yoyote na balance. Nahisi umeelewa hapo. Kwa hiyo baada ya hapo kitu kilichobaki tu kuonesha hiki kama kinapandisha pedo juu au hakipandishi. Mfano, umeona eh? Kinanda kinapandisha pedo juu, yani pedo wale ambao pedo hawawezi unaweza ukaipigia kwenye ngazi hii. Umeona kinanda kilivyo vizuri. Sasa ili uisikie pedo peke yake inamaanisha utazima hizi nyingine. Balaa, yani hii pedo unaweza ukavunja. Pia kuna custom voice, kuna single finger, kuna normal, kuna pedal memory. Hii muhimu sana sana ni hiyo finger code hiyo, kwa wale ambao wana rekodi studio au unataka pedo uiweke hapa chini alafu upige wimbo labda. Kwa hiyo hapo itakuwa tumeshamaliza kuseti kinanda hiki. Sikiliza kawimbo kidogo ili uone kinanda jinsi kilivyo kizuri. Kinanda hiki kinapatikana kwenye kampuni ya wauza vinanda vya organ aina zote na vinanda vingine vidogo hivi vya PSR, Yamaha na vingine vidogo. Kampuni hii inaitwa Sitifana Organ Sellers. Kwa hiyo wale wote mnaohitaji kinanda hiki na vinginevyo mnaweza mkawapata.